Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Omede kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekenda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo the Tanzania Sweetheart hapa namzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kumjibu bidada Mange Kimambi OTHF Marekani, dada wa taifa. Hii ni baada ya siku ya jana bana dada wa taifa bana kumchana makavu mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini pia kumshushia kichambo. Hii ni baada ya kusambaa kwa video clip pamoja na picha zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa na mzee mzima Agrey ambaye ni miongoni mwa wanaume ambao wamekusupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu sana. Sasa kitendo cha mwanadada Wema bana kuwa na mzee mzima Agrey ambaye amekuwa akisupport masuala hayo ya ndoa ya jinsia moja bana, mashabiki walizungumza mengi sana na kuunga mkono kile ambacho alikizungumza jana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Wema bana ana laana na ndio maana adhai, na hii ni kutokana na muda mrefu sana amekuwa akisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Hiyo namba moja. Lakini ya pili, Wema bana alitoa mimba nyingi sana wakati wa ujana wake kwa sababu ya kuendekeza starehe. Lakini namba tatu, kinachopelekea kusababisha bana Wema kuendelea kukosa mtoto ni kwamba Wema amekuwa akidharau sana watoto wa ndugu zake tokea muda mrefu na akimuunga mkono na kumsapoti mbwa wake. Hapa namzungumzia Manu, kwa maana kwamba Wema amekuwa akimthamini sana Manu kuliko watoto wa ndugu zake. Na hata kipindi fulani hivi tuliona kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikionyesha interview ambayo amefanya mwanadada Wema Abraham Sepetu na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania. Wema bana alisikika akizungumza kusema kwamba anamthamini sana mbwa wake kuliko watoto wa ndugu zake. Sasa kitendo cha Wema bana kuonekana hivi imeonekana kwamba kama vile anadharau hivi, na kiukweli sidhani kama kuna Mungu ambaye anapenda kumuona mtu akidharau wenzie, akidharau binadamu wenzie. Kwa hiyo ni kitu ambacho baadhi ya mashabiki kama vile waliunga mkono hivi kwa maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live na kuanza kulizungumzia hili swala kumuhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini pia Mange Kimambi alizungumza sasa kwamba Wema bana ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli wana roho nzuri sana, kwa maana kwamba mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni, kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi, kwa maana kwamba licha kuwa amekuwa akimzungumzia vibaya kwa mtandao wa kijamii mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya baada ya kuonekana mara kadhaa akiwa na mzee mzima Agrey ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kusema kwamba naye Wema amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini pia kuonekana kwamba Wema amekuwa akichukia watoto wa ndugu zake, lakini vile vile Mange Kimambi amesema kwamba ukiachana na haya yote bana, Wema ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli wana roho nzuri sana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana ameamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala kusema kwamba kiukweli haya yote ambayo amekuwa akizungumzwa kwa mitandao ya kijamii nimekuwa nikiyasikia, na haitoshi tu kusema kwamba Agrey ni miongoni mwa binadamu kama binadamu wengine, kwa hiyo siwezi mimi nikasema ya kwamba ni mtenge. Mambo ambayo amekuwa akiyafanya yanamhusu yeye mwenyewe na wala mimi sihusiki hata kidogo kuhusiana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Na Agrey ni rafiki yangu na tumekuwa na urafiki kwa muda mrefu sana kulingana na project ambazo tumekuwa tukizifanya. Kwa hiyo mimi na Agrey hakuna mtu ambaye anaweza akatufanya tukatengana kulingana na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anaamini kile ambacho naamini kuhusu mimi basi aendelee kuamini, lakini itoshe tu kusema kwamba mimi nabaki na misimamo yangu na kile ambacho nakiamini. Kwanza siwezi kupumbazwa na mitandao ya kijamii kutokana na mitandao ya kijamii sio mpenzi sana kuifuatilia, kwa sababu kile ambacho nakiamini ndicho ambacho nafanya, kwa sababu maneno mmekuwa mkinizungumzia sana, mara sijui nimeathirika, mara sijui na support masuala ya ndoa jinsia moja, mara sijui nimekuwa nikipenda vibenteni, kuviachia matatizo. Yote hayo nimekuwa nikiyapokea, lakini itoshe tu kusema kwamba hiki ambacho umekuwa ukizungumza ifike wakati tu uone kwamba yule ambaye unamzungumzia mbona hakujibu, ili uweze kusimama kumzungumzia kile ambacho umekuwa ukizungumza, kwa sababu la ya maneno bwana mjibizane kuliko wewe kuanza kumjibiza mwenzio alafu mwenzio amekaa kimya. Ni kitu ambacho kinaonekana kwamba kama ni uendawazimu tu. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza, kumwambia mwanadada Wema ya kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na hii ni baada ya kuonekana mara kadhaa akiwa na mzee mzima Agrey ambaye ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Na siku ya jana pia Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba Wema bana na Whozu walimkimbia Agrey hospitali, kwa maana kwamba Agrey bana kumbe juzi kati hivi alikuwa anaumwa na walimkimbiza hospitali ya Mwananyamala, na walipofika huko ilionekana kwamba kama vile hali ilibadilika hivi kwa mzee mzima Agrey, kwa sababu Agrey kwa madai ya Mange Kimambi ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakitumia dawa, kwa maana kwamba Agrey ni miongoni mwa wale ambao ameathirika, na yeye mwenyewe pia alishakuweka wazi kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wale ambao ameathirika na anaishi tu vizuri. Sasa juzi kati hivi vilimchachia bwana, akamkimbiza hospitalini, na kiukweli Mange amezungumza sio kwamba Wema na mzee mzima Whozu bana walimkimbia Agrey huko hospitali. Kwa hiyo kama ni rafiki yake, kama amekuwa akifanya project kwa pamoja, kwa nini aliamua kumkimbia huko hospitali? Ni kauli ambayo alizungumza pia mwanadada Mange Kimambi kwa kutoboa siri juu ya yale ambayo amekuwa watu hawayafahamu, kusema kwamba Wema na Whozu bana walimkimbia Agrey hospitali kutokana na ugonjwa ambao alikuwa nao bwana mkubwa Agrey ambao ulimzidi, walimkimbiza hospitali na baadaye akaja wakamkimbia kwa hiko ambacho alizungumza bidada Mange Kimambi. Kwa ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii juu ya yale ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi tokea siku ya juzi, jana na leo, na madada Wema kuamua kumjibu madada Mange Kimambi kwa kile ambacho amezungumza, sio kwamba Wema amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na ndio maana amekuwa hapati mtoto, kwa maana kwamba Mungu amempiga laana kutokana na hayo ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi unaunga nao mkono kusema kwamba ni kweli mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa sababu ya kuwa karibu na mzee mzima Agrey, na unaamini kwamba ni kweli Mungu amempiga laana mwanadada Wema kutopata mtoto kutokana na yeye kusupport masuala ya ndoa jinsia moja na kuwachukia watoto wa ndugu zake, kumthamini mbwa wake Manue? Mdrop comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi na nini ambacho nakiamini. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, fahamu ya kwamba tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo pengine kale amekuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu mpenzi fan Bio Media ni kwamba uendelee kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.